Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam imeahirisha kesi ya tuhuma ya kujeruhi na kutoa lugha chafu inayowakabili wanandoa Bharati Nathwan mwenye umri wa miaka 57, Sangita Bharati mwenye umri wa miaka 54 hadi Septemba 10 ya mwaka huu kwa sababu ya kutokuwepo kwa wakili wa washtakiwa kwa taarifa kwamba yupo Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi. Wanandoa hao ambao wanaishi mtaa wa Mrima Kisutu, jengo la Lohana, Dar es Salaam, wanatuhumiwa kwa mashtaka manne walioyatenda Julai 21 mwaka 2023 kinyume cha sheria. Taarifa hiyo imetolewa na wakili wa serikali mwandamizi Faraja Nguka mbele ya hakimu mkazi mkuu Alan Lyamuya wa mahakama hiyo wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kwa mashahidi watatu wa upande wa mashtaka. Wakili Nguka alidai kuwa kesi ilikuja kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa na walikuwa na mashahidi wawili, lakini wamepokea barua kutoka kwa wakili wa utetezi Edward Chua kwamba ana kesi Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Yupo kwenye kesi namba 19857/2024 kati ya Agustino Kavishe dhidi ya William Kideme na wengine mbele ya Jaji Hemedi. Barua hii iliambatanishwa na chamber summons, alidai wakili Nguka. Alidai kuwa kutokana na sababu hiyo wanaomba wapangiwe tarehe nyingine. Wakili Chua amependekeza kwamba iwe Septemba 10 ya mwaka huu. Hakimu Lyamuya baada ya kusikiliza taarifa hiyo alisema kuwa na wao walipata barua hiyo juzi. Anawaonya mashahidi hao waliokuwa mbele ya mahakama wafike mahakamani Septemba 10 ya mwaka huu kwa ajili ya kutoa ushahidi wao. Ilidaiwa kuwa Nathan anatuhumiwa Julai 21 mwaka 2023 akiwa eneo la mtaa wa Mrima Kisutu, jengo la Lohana ndani ya wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, kinyume cha sheria alimsababishia madhara makubwa Kirani Laliti kwa kuzamisha kichwa chake kwenye ndoo ya saruji iliyochanganywa.